Kesho tukijaliwa, kama walivyosema, mechi ngumu, very tough game, kwa sababu tunacheza na timu kongwe, timu ambayo ina uzoefu, timu ambayo imebeba sana ngao, timu ambayo imebeba sana makombe kulinganisha na timu ya KVZ. Lakini sisi tumejiandaa vizuri tangu msimu wa mwaka jana, kama unavyojua, sisi tumekuwa mabingwa wa Zanzibar na sasa tunataka tuanze vizuri. Ngao wanayo KMKM, lakini kesho tukijaliwa, tutaenda kuhakikisha kwamba tunapambana uwanjani kwa ajili ya kuipata hiyo ngao. Kitu kizuri kishinda ngao, manake inakuwa ni good starting. Kama unavyojua, tuna safari ya kwenda kushiriki mashindano ya Champion League. Kwa hiyo all in all tumejipanga vizuri. Tunajua KMKM wana wachezaji wazuri, wana experience na si timu ya kubeza. Hata ukiona KM inacheza vipi, lakini ikifika wakati kama huu kwenye fainali, kwenye kitu cha kuwania jambo, basi KMKM kwa timu nzuri. Lakini kama unavyojua, nadhani unathubutu kusema kwamba katika usajili wa msimu huu pamoja na maandalizi, basi KVZ tumejiandaa vizuri kuliko timu nyingine. Yani, sasa hayo maneno yanasemwa nje ni siasa ya mpira, kila mtu ana time yake kusema na anajisifia chake. Kwa hivyo wacha waendelee, pengine ina hamasa watu kuja uwanjani na nini, inaleta nzuri nzuri, lakini sisi kama sisi tuna focus kwenye pitch pamoja na wachezaji, kila kitu kiko sawa. Some players wapo injury, lakini tuna wachezaji wengi, wengine wata replace, lakini all in all kwamba sisi tutaenda kupambana kwa dakika 90 kwa ajili ya kupata ngao. Hilo ndio lengo la KVZ. Kitu kipya kwanza kuona wachezaji ambao walitambulishwa. Timu yetu karibu yote mpya. Tumeenda kucheza mashindano ya CECAFA, karibu wachezaji wanane katika kikosi cha kwanza wapya. Kwa hivyo wale wachezaji ambao tulivyofanya ceremony KVZ Day, watu waliowaona pale, watu wanataka kuwaona uwanjani kwenye mechi, mchezaji anaonekana kwenye mechi. Kwa hivyo naamini kabisa watu wataona vitu vipya pamoja na goalkeeper wetu mpya watamuona kesho. Kwa hiyo naamini hivyo vitu vipya, lakini kitu kipya chingine KVZ wanapenda watu wa vibe kama wanavyoona, sidhani kama kuna timu inafanya vibe ya team day yao kama KVZ. Kwa hivyo wanataka nao wanatamani kuona ile vibe lao linaendelea la kwa bingwa wa jamii kabla ya kujiandaa na ligi pamoja na safari ya Libya.
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo kwa sababu tunajua umuhimu wake na always tukikutana tunajua ni mechi moja ngumu sana. Kwa hiyo tutafuata maelekezo ya mwalimu kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Kila mchezaji anajua umuhimu wa hiyo mechi na ni starting ya ligi, kwa sababu tunaenda kucheza mechi ambayo itatupa mwongozo wa mechi nyingine, kwa sababu ni ngao tunafungua na kwenye maongezi yetu tunapambana kwa ajili ya hii mechi kuipata ili iwe mwendelezo mzuri wa ligi yetu. Inshallah Mungu akitujalia, tutaenda kupambana, tutawaheshimu, lakini kama ilivyo siku zote nazungumza, mechi sio rahisi, tutajituma kwa ajili ya kupata matokeo.